Usiku wa Jumapili, Juni 23, tuzo za BET zilifanyika huko Los Angeles nchini Marekani kwenye ukumbi wa Microsoft Theater. Na upande wa wasanii toka Afrika waliokuwa kwenye nomination ya tuzo hizi kwa huu mwaka alikuwa ni AKA toka South Africa, BurnaBoy toka Nigeria, Mr Eazi kutokea Nigeria, Sho Madjozi toka South Africa and Teni kutokea Nigeria. Kipengele ambacho African artist walikuwa kwenye nomination ya tuzo hizi za BET ni kipengele cha The Best International Act, ambapo humu ndani AKA, BurnaBoy na Mr Eazi walikuwa wanatuwakilisha kutokea Afrika, pamoja na wasanii wengine kama Aya Nakamura kutokea Ufaransa, msanii Devi kutokea Uingereza, Doze kutokea Ufaransa, pamoja na mwamba anaitwa Giggs. Huyu jamaa alikuwa anatokea Uingereza. And the winner was BurnaBoy. Hii tuzo ya The Best International Act kwa mwaka jana ilichukuliwa na Davido, and now it's a time for BurnaBoy. Unadhani mpaka sasa juhudi ambazo wanazo wasanii wetu kutokea Afrika kwa mwaka kesho ni wasanii gani huenda wakaingia kwenye nominations ama kunyakua tuzo kabisa kwa mwaka wa 2020? Kipengele kingine ambacho wasanii toka Afrika walihusu ni Best New International Act, ambapo Teni na Sho Madjozi toka Afrika walihusu pamoja na wasanii wengine kama Headone na Octavian toka Uingereza pamoja na Joker na Wize toka Ufaransa. Na kwenye hii category msanii wa kike toka South Africa Sho Madjozi aliwin this award. So Sho Madjozi pamoja na BurnaBoy wametuletea kitu Afrika. Huu ndo mchongo. Sote tunafahamu kuwa kutokea East Africa this year hakuna msanii yote ambaye aliingia kwenye nomination kupitia tuzo hizi za BET. But for all East African artists, it's a time to work hard. Tuzo kama hizi zina umuhimu mkubwa sana kwa wasanii wakubwa. So East African artists inabidi mjiangalie sana. Ukubwa wenu katika game usiishie tu katika kujaza kwenye show, kukimbiza kwenye YouTube ama kuwa na kolabo kubwa, kuwekeza zaidi kwenye muziki, lakini pia hata kuingia kwenye nomination ya tuzo kubwa ama kuwin ni kitu cha ajabu sana, ni kitu cha ajabu positive. So wasanii kutokea East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, mjiangalie sana. Mimi naitwa Jacob Medek Zedek, giant man with the magic voice.